Msamaha.
Ulinitoa kwenye
Giza ukanileta kwenye nuru, msalabani mwa Yesu kuna ukombozi.
Ninakuabudu
ewe Bwana, moyoni nimejua ya kwamba unanipenda, ulienda msalabani nipate msamaha. Basi Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine ambayo ametupa siku ya leo. Tuko na ushuhuda ya kumwambia Yesu tu ni asanti sababu ya wema wake na nguvu zake ambayo ametutendea siku ya leo. Majina yangu ni John Kipawa na pia nina mwenzangu hapa ambaye ni
Evangelist Teresia Kisombi.
Evangelist Teresia Kishombi tunaye hapa, na Mungu wetu ni mwema, ametuokoa, ametupa uzima siku ya leo. Ndio sababu tuna ushuhuda ya kwamba Kristo ni Bwana. Siku ya leo tu tuko hapa ili tu tumwambie Mungu ni asanti sababu ya yale makuu ambayo ametutendea. Ninajua kwamba Mungu ametutendea mambo makubwa. Tumeanza kuanzia Januari hadi saizi tuko katika mwezi ambao ni wa tano. Kwa hivyo tuna ushuhuda ambao Mungu ametutendea kuiona siku ya leo. Kwa hivyo hatutachoka kumwambia tu Mungu ni asanti sababu ya wema wake na nguvu zake, kwa sababu yeye ni mkuu na yeye ni mwema. Hapa tuko katika John Kipawa Media TV, mahali ambapo huwa tunasema ya kwamba you can find us everywhere, na Mungu wa mbingu aweze kutenda wema katika jina la Yesu. Unaweza ukatupata kule Instagram, Twitter pamoja na Facebook, pamoja na kule TikTok, na Mungu wa mbingu atakubariki katika jina la Yesu wakati wowote ambapo unapokuwa unatutafuta katika jina la Yesu. Ubarikiwe na Mungu na akutende wema katika jina la Yesu. Moja kwa moja wacha twende tuombewe na Triza kwa dakika moja, alafu pia tuendelee basi tunakapokuwa tunamalizia katika jina la Yesu. Karibu sana ili uweze kutuombea kwa dakika hiyo moja. Najua kwamba Mungu wa mbingu atatubariki katika jina la Yesu.
Amen, amen. Shalom, shalom. Tuamini na tushukuru. Mtakatifu wa takatifu Bwana, tunakuja mbele zako wakati huu na majira kama haya.
Amen.
Tunasema ni asante Mfalme, maana umekuwa pamoja nasi Jehova.
Amen.
Bwana, tangia tulipoamka asubuhi Jehova, umekuwa pamoja nasi Jehova.
Amen.
Bwana, wakati huu Bwana tunalinua jina lako na kulihitimu jina lako Bwana.
Amen.
Bwana, ninajua umetutenda mambo mema, mtakatifu wenye rehema.
Amen.
Bwana, tunasema ni asante, maana hakuna aliye kama wewe Bwana.
Amen.
Ninaungana na wazee 24 Bwana kukuinua na hata kukuabudu Jehova Jire.
Amen.
Maana wewe ni Mungu na wewe ni mwema Jehova.
Amen.
Bwana, tazama mtazamaji Bwana anaponitazama Jehova.
Amen.
Yesu, ninamtia wakfu mbele zako, maana wewe unastahili Jehova.
Amen.
Ukamuonekania na ukamtende mambo mema Jehova.
Amen.
Maana hakuna aliye kama wewe, mfalme wa rehema.
Amen.
Bwana, bariki John Kipawa TV, mfalme wa rehema.
Amen.
Wewe Bwana ndio ulianzisha hii. Wewe ndio ulianzisha media Jehova Jire.
Amen.
Maana hakuna aliye kama wewe Bwana.
Amen.
Isingelikuwa ni wewe Bwana, sijui tungelikuwa wapi siku ya leo Jehova.
Amen.
Sijui tungelikuwa tunapatikana wapi, mtakatifu mwenye nguvu wa rehema.
Amen.
Maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Jehova.
Amen.
Bwana, jioni ya siku ya leo Bwana tunajikabidhi mikononi mwako. Bwana, tunasema ni asante, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Bwana.
Amen.
Umekuwa pamoja nasi, maana hakuna aliye kama wewe Jehova Jire.
Amen.
Uinuliwe na uidimiwe milele, mfalme wa utukufu.
Amen.
Bwana, pokea sifa ukiwa katika kitini chako cha enzi.
Amen.
Maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Bwana.
Amen.
Bwana, nchi yetu ni mikononi mwako.
Amen.
Tunaitisha neema na kibali chako Jehova.
Amen.
Tunaomba kukubarika mfalme wa rehema.
Amen.
Hata ambao wanaotutazama wakiwa nje ya nchi Jehova Jire, wote tunawatia mikononi mwako Bwana.
Amen. Amen.
Bwana, ambao wanaotumia bandosi zao Jehova. Bwana, tunawaitishia bandosi nyingi zaidi Jehova Jire, ili ndio wakaweza kutazama John Kipawa TV Jehova Jire.
Amen. Amen.
Maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu, na ni katika jina lako takatifu tunaomba na hata kuliamini jina lako.
Amen, amen, amen. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na nguvu zake ambazo ametutendea. Moja kwa moja tumebarikiwa na maombi ambayo maombi ndio chakula cha watakatifu tukiwa katika hii dunia ambapo tuko. Tunazidi kumuinua Mungu kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Tunapoenda kusalimia tuna Watu kule Narok ambao ni marafiki zetu, familia Kuriaini wote tuwasalimu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki na watende wema mkiwa huko Rift Valley. Mungu awainue na wapeleke mbali katika jina la Yesu. Familia yoyote ambaye huwa inanisikiza katika jina la Yesu, Mungu aweze kuwatenda wema. Pia tuko na familia nyingine ambayo ni Nderito wakiwa huko Nakuru. Mungu awabariki na watende wema kwa sababu ya kuwa mnatufuatilia katika jina la Yesu. Awainue na wapeleke kiwango kingine katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Kule Nakuru tunaweza tukasalimia nani wawili?
Nitasalimia mama yangu Ruth Wanjiku na nisalimia baba yangu Thomas Nderito.
Ruse Wanjiku. Sister yako.
Sister yangu akiwa pale Flyover akiwa ni Josephine Mombi. Niko na dada mwingine yuko pale Nairobi, Margaret Wariara. Pia nawasalimu nyote plus na mandugu zangu. Pastor pale KAG, Mosamit KAG, Pastor Kimaru, ubarikiwe sana.
Amen.
Nimekusalimia pamoja na kanisa. Jeshi yote ya hali ya Mosamit Center pia nimewasalimia na najua tutabarikiwa pamoja.
Amen. Mungu abariki na kutenda wema kwa sababu ya hiyo jeshi yote, hata jeshi ya Duthi huko Mosamit, Mungu awainue na watende wema. Jeshi ya Duthi huko Narok Damat, Mungu awainue na watende wema. Familia yote ya Kuriaini, Mungu abariki na watende wema. Mnapokuwa mnaongozwa na wakina Julius Kuriaini, wakina Robin Kuriaini, Margaret Kuriaini, nyote nyote, Lemayan Kuriaini, Mungu wa mbingu aweze kuwatenda wema na wainue Wakristiano wote wa KAG, AIC, nyote nyote huko Enoseya, Sekirot, kuote kuote, Mungu awabariki na watende wema. Marafiki wangu wote popote ambapo mlipo, Mungu wa mbingu awatende wema. Tunapoenda kumalizia, ni vizuri sana tuweze kujua kwamba ombea familia yako kila wakati, jaribu kuwashauri katika jina la Yesu na Mungu wa mbingu atakutenda wema. Kile ambacho Mungu anachukia ni wakati ambapo kunaingia mgawanyiko. Tujaribu kujiepusha na mgawanyiko, tujaribu kujiepusha na watu ambaye wanaweza wakaleta mgawanyiko katika familia. Kinywa chako ukiwa mzazi, jaribu kubariki mtoto wako kwa sababu kinywa chako kina nguvu sana, ulimi wako una nguvu sana, na kwa sababu Mungu amefanya uweze kuona mwezi wa kwanza wa Januari hadi sasa hivi tuko mwezi wa tano, anza kuhesabu baraka Mungu amekutendea. Kukuweka tu uhai si kitu rahisi, kwa sababu kuna watu wanabenduliwa kule hospitali hawana afya, lakini wewe Mungu amekufanya uweze kuhesabu maishani mwako, amekutendea kuwa tu uhai, kuona watoto wako, kuona kile ambacho uko nacho haijakuwa jambo rahisi. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba Mungu wa mbingu akubariki na akutende wema kwa sababu ya kuwa umehesabu hayo yote. Wewe ambaye unafanya kazi ukiwa huku Kenya wala huko diaspora, jenga nyumbani. Jaribu sana kufanya jambo ambayo itafanya maishani mwako kuwe na ushuhuda wa kwenda mbali, kwa sababu Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Jaribu kupenda kazi ya mikono yako, jaribu kuheshimu kile ambacho unapata. Jua ya kwamba hapo ndipo mahali ambapo baraka yako ipo. Kwa hivyo chunga kile ambacho unapata, usikitumie vibaya, kwa sababu hapo ndipo mahali ambapo Mungu atakuinua katika jina la Yesu. Na ninakuombea wewe ukiwa diaspora, Mungu akuinue na akutende wema. Wewe ambaye uko hospitali, Mungu akuponye utoke kwa hiyo kitanda ambaye uko. Wewe umefungwa bila sababu. Wewe kuna wenye wamefungwa hata si kukosa walikosa. Mungu aweze kuwafungua kwa majaribu ambaye huenda muko, na ili upate nafasi ambayo ni ya kumwambia Mungu ni asanti. Na watu ambao wameingiwa na roho ya kukataliwa, tunapokuwa tunahesabu ni vizuri uhesabu baraka na Mungu akupatie kibali katika jina la Yesu. Na najua kwamba Mungu wa mbingu atakutenda wema, sababu yeye ni Mungu mwema na ni Mungu ambaye hutenda mambo makubwa ambayo saa zingine sisi wenyewe hata hatuwezi tukajua ya kwamba yeye huanza namna gani, lakini yeye ni Mungu mkuu katika jina la Yesu. Ubarikiwe na Mungu akutende wema katika jina la Yesu. Na kuabudu wewe Bwana, moyoni nimejua ya kwamba unanipenda, ulienda msalabani nipate msamaha.